Hiki kijiji ni nuksi, nakitambua na kielewa. Naishi fiti kalifiti. Naelekea zangu huko.
Gwiji wa kijiji, gwiji we, umetutesa sana. Gwiji we, gwiji wa kijiji.
Mchungaji, kila mpango tunaojaribu unashindwa. Gwiji ni mtu mwenye nguvu sana. Sina tena nguvu ya kupambana.
Kalunde, haina haja ya kuogopa, kwa sababu ukisoma neno la Mungu Nyakati wa Pili sura ile ya 20 na mstari wa 15, neno la Mungu linasema hivi: usiogope, kwa maana vita sio ya kwako, bali vita ni ya Mungu. Kwa hiyo mimi sioni kama kuna haja ya kuogopa.
Lakini mchungaji, kama kusali mbona tunasali sana? Tunafanya kila kitu. Lakini bado gwiji anaendelea kutawala. Huyo Mungu unayemsema wewe yuko wapi?
Ukitaka Mungu muone ana kwa ana kama tunavyoonana mimi hivi na wewe, sio kitu rahisi. Ila Mungu ni roho, na Mungu anatuhudumia sisi sote ambao tupo katika uso wa dunia tukiwa bado tuko hai. Ukisoma Warumi sura ile ya 8 mstari wa 31 inasema hivi: Bwana Mungu akiwepo upande wetu, ni nani aliye juu yetu? Ina maana gani basi? Ina maana kwamba Mungu anapokuwa amesimama katikati yako,
Tumeshachoka na kunyanyaswa na huyo gwiji wa kijiji.
Welasi, nisubiri hapo.
Gwiji wa kijiji, gwiji we, umetutesa sana. Gwiji we, gwiji wa kijiji, gwiji we.
Babangu, huo ni mkono au nyundo? Mbona umekomaa kama jiwe? Ehe, nakusikiliza maana umenisimamisha.
Ni mara ya pili unapita mazingira. Hivyo ni mgeni?
Swadakta, wala hujakosea. Mimi ni mgeni kweli mazingira haya.
Kama wewe ni mgeni, unaitwa nani? Umetokea wapi?
Naitwa Kazungu. Nimetoka kijiji cha Malenge kule ng'ambo, Mabutongi. Huko nilikotoka kuna changamoto nyingi sana. Nimetoka kijiji ambacho hakina hofu ya Mungu. Tunaishi tu, tumezoea bahati mbaya, tunaishi kwa makusudi. Kuna bwana mmoja anaitwa Gwiji Chendu. Huyu bwana ndiye aliyenifanya mimi kuhama kule Malenge nilikotoka na kuja hiki kijiji cha kwenu nyinyi. Si unanielewa? Huyo bwana alikuwa anatumia madaraka yake vibaya.
Hongera sana Asha, hongera sana Asha, hongera sana. Unakaribia kutimiza ndoto yako, kutimiza ndoto yako, kutimiza ndoto yako.
Wewe ni nani?
Upaswi kujua mimi ni nani, kujua mimi ni nani. Cha msingi, cha msingi, endelea na safari yako, endelea na safari yako, endelea na safari yako.
ni dhahiri kwamba hakuna kitu chochote ambacho kinaweza kikakudhuru, isipokuwa huu ni wakati wa mapito. Haya ni majaribu tu, na neno la Mungu bado linasema kwamba hata kama ukipita katika majaribu magumu kiasi gani, Mungu yeye atafanya mlango wa kutokea. Mimi nadhani huu ni wakati wa kupambana.
Sawa mchungaji. Nitajaribu kuamini tena. Nitaamini Mungu ni mwenye nguvu na anaweza kutusaidia.
Itakuwa ni jambo jema, kwa sababu kama ukimwamini Mungu Na ukamtegemea yeye, haliko jambo ambalo ni gumu mbele zake. Kinachohitajika sasa hivi ni kukaa tukiwa makini kwa ajili ya maombi, kufunga na kuomba, lakini pia tusiogope kwa ajili ya kuitangaza habari ya Mungu. Atikisa gwiji wa kijiji.
Sawa mchungaji, mimi nimekuelewa. Kiukweli nilikuwa nimekata tamaa, maana kila tunalojaribu kufanya mambo hayaendi. Umenipa imani tena, umenitia nguvu ya kuweza kusimama tena na kupambana. Ninakushukuru sana mchungaji.
Nitafurahi pale ambapo nitaona furaha yako ikiwa imerejea kwa sababu ya utukufu wa Mungu.
Kanyangu we, kanyangu we, kanyangu we, binadamu wabaya sana.
Lecho, nimefanya maamuzi magumu sana. Nimemficha mchungaji nyumbani kwetu. Yeye anaweza kuwa msaada wa kupambana na gwiji.
Mchungaji umemficha nyumbani kwako wakati unajua kabisa gwiji hataki kulisikia hata jina lake.
Ndio maana nasema hii ni siri kati yangu mimi na wewe. Mchungaji ana maarifa ya kale. Kama tukimshirikisha anaweza kutuongoza tukakikomboa kijiji chetu.
Karunde, wewe ni shujaa. Sijui bila wewe tungefanya nini.
Mkuu, Lecho anahitaji kujiunga na sisi, lakini kwa siri sana, maana anahitaji kulipiza kisasi chake kwa wabaya wake.
Mwambieni sina ubaya na watu wangu, lakini sintamwonea huruma kama ataenda kinyume na makubaliano yangu, maana sihitaji kuwa na mtu ambaye atakuja kutoa siri zangu.
Natumaini utaunga mkono hili. Tuna nafasi. Kama tukiamua kushirikiana, tunaweza kukikomboa kijiji. Lecho, tafadhali naomba unitegemee.
Karunde, unajiona shujaa? Siwezi kukubali uwe mbele yangu. Muda wako umekaribia.
Umekaona? Kanakimbia kama kamewekewa nanili miguuni wewe. Sasa aka kajamaa haka kanaitwa Kakitufe. Mkolosai, huwezi kuamini kamesharudi tena.
Tatizo lako unaongea unatema, unanitemea mwenzako.
Ngoja nikwambie kitu. Haka kalipotea. Kalivyopotea tukajua kwamba kamewekwa msukule na gwiji. Lakini nashangaa kukaona hapa na gwiji yuko hivi. Endapo akikuona wewe unafanya makosa ya kuwa unafuatilia siri zake, akikukamata hawezi kukuachia. Sasa nashindwa kujua haka kajamaa kametoka tokaje. Alafu kingine ninachokiwaza mimi, aka kajamaa katakuwa kamelambuliwa.
Nilitaka kuwaona kwa siri. Hali ya kijiji inazidi kuwa mbaya. Gwiji ametengeneza hofu kwa kila mtu.
Lakini Kalunde, tunaweza vipi kupambana na mtu kama Gwiji? Uchawi wake una nguvu mno.
Hatupaswi kukata tamaa. Nina mpango. Tunahitaji kukusanya vijana wachache wenye nguvu, tena walio na uthubutu. Hatuna muda wa kukata tamaa tena.
Kalunde, hao vijana tutawapata wapi kwenye hiki kijiji? Wakati hiki kijiji kina vijana waoga sana. Na mbaya zaidi, Gwiji ameua kabisa matumaini ya hiki kijiji.
Abu, sio kila mtu ni muoga. Tunahitaji vijana wachache wenye moyo wa chuma. Alafu tukishaanza wengine watajiunga.